Pamba ni timu ya nyumbani, lakini sisi ni Yanga, sisi sio Pamba.
Ala, nyie ni Yanga sio Pamba.
Kwa hiyo mimi na kadi ya Yanga, sina kadi ya Pamba. Na kadi ya Yanga, sina kadi ya Pamba.
Una kadi ya Pamba. Kwa ile timu ya nyumbani ile wewe leo hauna.
Leo nyumbani hamna. Sisi hapa tunatafuta, sisi leo ni pointi 3 muhimu ili Yanga aweze kuwa bingwa.
Kitu gani kinakuvutia kwenye timu yako kwa sasa hivi?
Hii wachezaji wanajituma, tuna wachezaji yani tuna quality player. Tuna wachezaji wazuri sana.
Mna nini?
Quality player. Tuna wachezaji wazuri mno. Tuna benchi la ufundi zuri, na ndio maana tumemuongeza tena na ile Msomali pale.
Mwalimu.
Mwalimu mwingine ile Msomali ili aweze kumsaidia kocha, na tumerudi uwanja wa nyumbani wa mazoezi Avic Town.
Mmerudi
Na ndio maana unaona sasa ile mpira ile kwa ile gusa achia twende kwao imerudi.
Kwamba kutokuwa Avic ndio ilikuwa chanzo jamani.
Ndio kilikuwa chanzo kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye hali tofauti. Lakini sasa kwa sababu tumerudi Avic Town, sasa utaona ile gusa achia twende kwao leo itaonekana hapa CCM Kirumba. Na hali ya hewa ni nzuri, mvua itanyesha leo, itanyesha kesho.
Wana Mwanza, mmejiandaje kumpokea mtoto wenu, kijana wenu Mohamed Damaro? Tunaambiwa huyu ni Msukuma, ni Ngosha, anatokea hapa.
Damaro hapa ni nyumbani, mama yake ni Msukuma. Kwa hiyo hapa ni ujombani.
Bana.
Na leo atakanyaga dimba la katikati hapo. Aonyesha Wasukuma wenzake kwamba nimekuja ujombani.
Acha basi. Kwamba yeye ni mtoto wa hapa.
Mtoto hapa.
Wanasema sio Mtanzania, yule ni mgine.
Hayo mambo amuulize Magori ndiye anajua. Sisi wengine huko hatujui. Kwani wao kipindi wanambadilisha Kibu Denis, nani aliwahoji? Kibu Denis alikuwa ni Mrundi yule. Kwani walimbadilisha?
Mkongo.
Kwa nini leo wambadilishe? Yaani Damaro awe Damaro, Damaro awe Damaro. Wangeanza kujiuliza kwa nini walibadilisha Kibu Denis kuwa Mtanzania.
Alafu ndio waje kwenu.
Alafu inavyobadilisha uraia wa mamlaka mtu ni serikali, sio Yanga wala sio TFF. Wenyewe wangeishtaki serikali, kwa nini wamempa Damaro uraia?
Nikushukuru sana mzee wangu. Tukutane baadaye.
Na ndio maana Rage aliwaambia pale Simba mbumbu ni wengi. Na juzi yule mwenyewe akasema wenye akili timamu wako wachache pale. Sasa wapunguze mbumbumbu wanyoke.
Ngapi leo ngapi?
Leo sisi goli zetu ni 3.
3.
Hazizidi hizo. Kwa sababu Pamba ni timu ya nyumbani, alafu sisi ni Yanga Afrika. Yaani ukiongelea Yanga Afrika umeongelea nchi. Yaani watu wote wanazaliwa wakiwa Yanga Afrika. Wakianza kulewa na kuvuta mabangi ndio wanabadilika.
Bana, acha basi.
Mtu amezaliwa hapa akiwa Yanga Afrika.
Ila
wakianza kulewa mapombe na kuvuta mabangi wanabadilika wanakuwa Simba. Sasa binadamu unaitwa Simba. Simba anakaa huko polini huko. Yanga Afrika amepigania kupata uhuru Afrika, Tanzania. Nani Zambia na South Africa. Ndio maana inaitwa Yanga Afrika, timu ya wananchi.
Nyinyi ndio wananchi.
Sasa wanajiita mnyama, mnyama gani?
Baadaye basi.
Asante.
Haya, sawa.
Leo watarokota wenyewe kunyavu leo. Watarokota kunyavu leo.